Basi jioni ya leo kitu ambacho Mungu amenipa kusema na wewe ambacho kitatuongoza pia kwenye maombi ni kuomba toba ambayo inashughulika na madhara ambayo adui amepata nafasi ya kuyaleta katika maisha yetu. Kuomba toba inayoshughulika na madhara ambayo adui ameyaleta katika maisha yetu. Kuomba toba inayoshughulika na madhara ambayo adui ameyaleta katika maisha yetu. Biblia iko wazi kabisa, inasema kila dhambi ina madhara. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kila dhambi ina madhara yake. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema yako. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, naomba utufunike jioni ya leo, ili yale maelekezo ambayo unakusudia kuweka ndani ya moyo wangu na ndani ya mtu mmoja mmoja ambaye yuko katika ibada hii, Mungu yapate nafasi. Lakini pia ule ufahamu unaotusaidia kuomba, tunauomba maana ni wa muhimu sana. Maana inawezekana kuna wakati ambao adui ametushikilia kihalali na tunaishi katika madhara yake. Lakini Bwana, tunaomba neema ya kutoka leo, kwa jina na damu ya Yesu nimeomba, amen. Nilitangulia kusema kwamba kila dhambi ina madhara. Kwa hiyo mara nyingi sana watu huwa tunaona madhara ya dhambi, tunafikiria ndiyo dhambi. Lakini dhambi inaanzia mbali kabla ya kuja kutokea kuwa na madhara. Wasomaji wa Biblia wanajua Abili na Kaini walipokwenda kumtolea Mungu sadaka, na Kaini akamkasirikia ndugu yake Habili. Kabla hajatekeleza mauaji ya ndugu yake, Mungu alimwambia Kaini, dhambi iko malangoni na kuotea, walakini ya kupasa uishinde. Maana yake ile dhambi ilikuwepo tayari kwenye ulimwengu wa roho. Abili alipokufa haikuwa dhambi, ilikuwa ni madhara au matokeo ya dhambi iliyokuwa ikiotea malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani tunapokwenda kwenye maombi ya jioni ya leo, Mungu atupe neema ya kushinda dhambi zinazotuzuia katika malango kabla ya kukutana na madhara. Na ikiwa tumekutana na madhara au madhara yamejitokeza, basi tuombe toba na Mungu aweze kurudi kutangua yale madhara ambayo yalikuwa yameelekezwa kwetu ili tuweze kuvuka. Kitabu cha Esta sura ya 8, Esta sura ya 8 ule mstari wa 5 hadi wa 8. Nitasema hapa kwa kifupi alafu tutakwenda kwenye maombi ya aina hiyo. Esta sura ya 8 mstari ule wa 5 hadi ule wa 8. Biblia inasema, akasema, mfalme akiona vema, nami ikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele za mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bin Emadatha Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana ninawezaje kuyaona mabaya yatakayowajia ndugu zangu, yatakayowajia watu wangu, au nawezaje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esta na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esta nyumba yake Hamani, naye mwenyewe amekwisha kumtundika juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikononi Wayahudi. Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri katika pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete hakuna awezaye kulitangua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekusomea habari hii kwa makusudi kukuonesha mambo kama matatu ambayo tunayasoma kwenye hii habari na yanayotusukuma kwenye aina ya toba ambayo natamani tuiombe jioni ya leo. Jambo la kwanza, hii toba inayoshughulika na madhara Ni toba inayohusika na kutangua maagano au sheria zozote zilizopo kwenye ulimwengu wa roho ambazo adui ameziweka kwa ajili yetu na zinatenda kazi hata kama adui hayupo. Kushughulika na toba ambayo inatangua maagano na sheria zozote zilizopo katika ulimwengu wa roho ambazo zinatenda kazi hata kama adui au wale walioweka hizo sheria hawapo. Na jambo la msingi ambalo unaliona hapa ni kwamba Mordekai na Esther hawakuridhika tu kwamba mtesi wao Hamani ametundikwa juu ya mti. Wayahudi wasomaji wa Biblia wanajua kiini cha hii habari kutoka ilipotoka, lakini kukuwekea tu summary ndogo inayokusukuma ili uombe na kujua wakati mwingine adui anapotengeneza mashtaka juu yako anayatengeneza kwa namna gani. Wayahudi walijikuta katika sintofahamu walipokuwa Babeli wakati wa mfalme Ahasuero, ambapo huyu mfalme aliamua kuitengeneza miungu yake na akamteua ndugu mmoja jina lake Hamani bin Hemadatha na akamweka kuwa amiri wa majeshi yote ya nchi yake. Na kama haitoshi, alimuongezea cheo cha juu Hamani huyu akaonekana ni mtu mwenye nguvu chini ya mfalme. Yaani ukitoa amri ya mfalme inayotakiwa kufuatwa ni ya Hamani. Na huyu Hamani alipopita katikati ya Babeli alitamani kuona Wayahudi wote wakisujudia miungu ya Babeli. Lakini huyu Mordekai Myahudi alikataa kuisujudia miungu ya Babeli kwa sababu alijua desturi ya Mungu wake inasema umsujudie Bwana Mungu wako ukamwabudu yeye peke yake na wala usiabudu miungu mingine. Haijalishi katika mazingira gani ambayo unapitia, Mordekai alijifunza kutunza heshima ya Mungu wake. Na katika kutunza heshima ya Mungu wake, huyu Hamani alikasirika. Lakini tu si Hamani alikasirika, hata wale waliomuona Mordekai akiwa hasujudii kwenye miungu ya Babeli walienda kumshtaki Mordekai kwa Hamani, wakisema tumshtaki tuone kama mambo yake yatatimia. Kuna watu ambao wamegeuka kuwa maadui kwenye maisha yako na wanasema hebu tukuchongee mahali tuone kama mambo yako yatasimama. Lakini nataka nikwambie, toba ya namna hii inamwachilia Mungu kufuta madhara yaliyowekwa juu yako, na wale waliofikiri kwamba hautasimama wataona mambo yako yakisimama. Wale waliofikiri kwamba utaanguka wataona ukiinuka. Wale waliofikiri kwamba utalia wataona ukicheka. Alafu wanapochunguza watagundua Bwana ametoa hati ya mashtaka ya damu ya Yesu na amefuta kila madhara ambayo adui alikuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya muda kwenda, hawa Wayahudi wakakaa katika hali ya sintofahamu kwa muda mrefu. Baadaye wasomaji wa Biblia wanajua Esther na Mordekai kwa kushirikiana waliomba pamoja na Wayahudi. Wayahudi wakapata kibali cha kipekee mbele ya mfalme. Na baadaye Esther alipoingia nyumbani kwa mfalme na kupata nafasi ya umalkia, akaja kumweleza mfalme, akimweleza kwamba watu wangu wamekusudiwa mabaya. Na mfalme alipogundua jambo hilo, aliamuru Hamani aliyekuwa mtesi wa Wayahudi atundikwe, na Hamani akatundikwa juu ya mti. Sasa kuna jambo ambalo nataka nikueleze siku ya leo. Hili ni jambo linaloshughulika zaidi ya kile ambacho adui yako amefanya. Inawezekana kuna wakati mwingine unamfurahia Mungu kwamba yule adui uliyemuona adui ameondoka, siku hizi hayuko. Inawezekana kuna wakati unamfurahia Mungu, unaona kulikuwa na mchawi, kulikuwa na mganga, siku hizi hayuko. Kulikuwa na ndugu yangu hapa alikuwa ananisumbua, mambo yangu yalikuwa hayaendi, siku hizi hayuko. Ukafikiri labda uko huru. Lakini nataka nikwambie kwamba waliopewa mamlaka juu ya maisha yako wanaweza wakaacha madhara, na yale madhara yakaendelea kukutafuta wewe hata kama adui atakuwa ameondoka. Na tunachokiona hapa kwa hawa Wayahudi ni kwamba baada ya Esther na Mordekai kufanikiwa kumtundika Hamani, habari niliyoisoma hapa ni habari ya Mordekai na Esther wanaenda tena kwa mfalme wakiwa na ombi lingine kama lile ambalo mimi na wewe tunalo jioni ya leo. Wanamwambia mfalme, haitoshi kwamba mtesi wetu ametundikwa, haitoshi kwamba Hamani amekufa, lakini huyu Hamani kabla ya kufa aliandika sheria, alitunga sheria za uongo kwamba Wayahudi wote wauawe.
Na hapa tulipo mwezi wa Adari, majemedari wote wanajua ya kwamba Wayahudi wote watauawa. Si tu swala la kwamba Hamani amekufa, lakini sheria iko inafanya kazi na ina nguvu. Ni lazima tushughulike kuitangua kwanza hii sheria iliyoko, ndipo tujihesabu tuko salama. Esther akasema, nifurahije mimi kuona mabaya yakiwapata ndugu zangu? Nifurahije mimi kuona ndugu zangu wakiharibiwa na watesi? Ili huu uharibifu usije katikati yao, tushughulike na madhara ambayo adui alikuwa ameyaleta. Na wakaenda kwa mfalme wakamwambia, hapana mfalme, tunatamani uandike waraka mwingine kutangua maneno ya Hamani bin Hamedata. Pamoja na kwamba ni adui amekufa, lakini sheria yake inaishi. Tuandike sheria mpya itakayotangua yale maneno. Ninatamani tuinue toba ambayo inaituma damu ya Yesu kufuta kila kitu ambacho adui alikuwa amekiweka kwenye maisha yako na bado kinaishi. Pamoja na kwamba wale waliosimamisha wameondoka, lakini bado ile sheria inaishi na ina nguvu kwenye maisha yako. Kama vile Mordekai na Esther walivyomwambia mfalme, tutatangua ile sheria. Na mimi nataka nimwambie Bwana, kwa toba katika damu ya Yesu tunatangua ile sheria. Waliandika tutaumwa, lakini tunafuta, tunaandika tutakuwa na afya. Waliandika tutaanguka, lakini tunafuta, tunaanguka tutainuka. Waliandika tutaanguka, lakini tunafuta, tunaandika tutainuka. Waliamini tutalala, lakini tunafuta, tunaandika tutaamka. Hata kama waliahidi ya kwamba kutakuwa na mauti kwenye maisha yetu, tunafuta hiyo mauti, halafu tunaandika uzima wa milele ndani ya sheria ya damu ya Yesu. Chochote ambacho adui alikikusudia kwenye maisha yetu ni lazima kituachie, kwa sababu tunaye upande wetu aliye mfalme wa wafalme, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliweza kufuta mauti, anaweza akarudisha na uzima kwako. Aliweza kufuta kuanguka, akainuka, akazua kukufa. Aliamua kufuta mauti, akaleta uzima. Kama walisema unaanguka, hata yeye alianguka, akajua namna ya kuinuka, na kupitia yeye tunainuka tena, na kupitia yeye tunakwenda tena, na kupitia yeye hatupati tena na madhara. Ni kama Danieli, Shadrach, Meshaki na Abednego walipochukuliwa wakatupwa katikati ya tanuru la moto la Nebukadreza, wakati ambapo adui anakusudia nguo zao ziwake moto, waendelee kufungwa kama alivyowafunga minyororo, waendelee kuchomwa na ule moto. Lakini Biblia inasema mtu wa nne alionekana ndani ya tanuru akiwalinda. Na Biblia inasema kitu cha ajabu, adui waliowatupia ndani ya tanuru wao walikufa kwa sababu ya ukali wa ule moto, lakini Bwana aliwatunza watumishi wake. Walipotoka hawakuwa na harufu ya moto, nywele hazikuungua, nguo hazikuungua. Nami nakwambia unapita hapo katika jina la Yesu, kupitia Yesu ambaye tumemwamini. Jioni ya leo tunaponyanyua aina hii ya maombi, adui alikusudia upite kwenye moto utoke ukiwa unanukia moto, lakini ataona umepita kwenye moto na wala harufu ya moto haimo ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna Yesu ambaye ametushika na ametusaidia hata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani saa hii tunapoinuka kwenda kwa toba ya namna hii, tumwambie Bwana Yesu, inawezekana kabisa adui aliandika madhara katikati ya maisha yetu, lakini tunafuta, tunaandika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 15. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 15. Biblia inasema hivi: na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamea makosa yetu, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika huo msalaba. Nimekusomea mstari huu ni kuonesha ya kwamba si tu Mordekai na Esther ambao walitwaa Hati ya mashtaka na kutangua zile sheria. Lakini Biblia inatueleza kitu ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Alipokuwa anakwenda msalabani, hakushughulika tu na dhambi ulizozifanya, ila alitwaa na hati ya mashtaka iliyokwisha kuandikwa ya kwamba wewe utatembea kwenye madhara ya hii dhambi, wewe utatembea kwenye madhara ya huu uovu. Kuna wengine wamekutana na uovu hata toka tumboni mwa mama yao na wameandikiwa kutembea na hayo madhara. Wengine wamekutana na uovu katika kazi na mahali kwingine, wameandikiwa kutembea na yale madhara. Biblia inatuambia Yesu hakuingia tu msalabani ili kutuletea ukombozi, lakini alitwaa na hati iliyokwisha kuandikwa kwa ajili ya yale makosa, akaigongomelea pale msalabani. Na mimi nataka kila sheria zilizoandikwa ili kutuumiza tuzigongelee msalabani, kwa kuwa yeye ameshangilizwa, ameweka kila kitu msalabani. Hapo tukienda tuna uzima, hapo tukienda tuna uponyaji. Waliandika mashtaka kwa ajili ya kukushtaki katika ulimwengu wa roho. Wewe ulikuwa uyaone, lakini yuko Bwana anayeyaona. Na kwa njia ya msalaba, katika damu ya Yesu, yeye mwenyewe aligongomelea msalabani. Na siku ya leo tunatamani tukamwambie Mungu kwa njia ya toba, sawa sawa na Wakolosai 2:13 hadi 15, ya kwamba wewe Bwana ulitoa hati yetu ya mashtaka. Kila mashtaka ambayo adui alituandikia tunayatwaa, tunayapeleka msalabani. Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kila adui alichotutwika kama mzigo tunakitwaa, tunakipeleka msalabani, na tunainua toba inayoshughulika na kila aina ya madhara ambayo adui ameachilia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Simama kwa miguu yako. Jesus. Yes. Saa hii natamani tenda mbele za Mungu kwa toba, na tutakuwa na toba kama za aina tatu. Toba za aina tatu. Jambo la kwanza, nenda mbele za Mungu na umwambie Mungu, ninaomba toba kwa mlango wowote ambao mimi niliufungua, adui akapata nafasi ya kuleta madhara aliyoleta ndani ya moyo wangu, ndani ya familia yangu, ndani ya afya yangu, ndani ya jambo lolote lile ambalo unasikia kumwambia Mungu. Omba toba kwa ajili ya wewe mwenyewe kuwa sehemu ya kufungua mlango. Biblia inasema shetani kama simba angurumaye huzunguka zunguka huku na huku akitafuta mtu ili ammeze. Adui, Biblia inasema wala msimpe shetani nafasi. Maana yake adui anapopata nafasi ndipo anapoingia, na anapoingia analeta madhara. Nataka unyanyue aina ya toba ambayo inamwambia Mungu, naomba urehemu na kusamehe kwa sababu ya hapa tulipopitia, kwa sababu ya hiki tulichofanya. Biblia haituelezi maombi ambayo Esther na Mordekai walikuwa wanaomba, lakini najua jambo mojawapo ambalo walikuwa wanamuomba Mungu ni kwamba Mungu uturehemu. Kwa nini tumekaa hapa utumwani Babeli na tumekutana na madhara ya hii miungu ikiwa inataka kuangamiza maisha yetu? Kwa nini tumepita hapa? Tunaomba rehema na toba. Lazima walitubu kwa ajili ya jambo hilo. Na mimi natamani mimi na wewe tukamwambie Bwana kila jambo ambalo limempa shetani nafasi katikati ya maisha yetu, ama tuliruhusu ama hatukuomba ama tulifanya jambo lolote lile likampa shetani uhalali wa kukaa katikati yetu, Mungu aturehemu na kutusamee. Mungu aturehemu na kutusamee. Hii ni aina ya kwanza ya toba ambayo tutaenda nayo kwa dakika chache, alafu nitakuleta kwa ajili ya toba ya aina nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu, hakuna Mungu kama wewe. Ninakuja mbele zako kwangu binafsi, ninaomba toba kwako e Bwana, mahali popote ambapo kuna dhambi, uovu, makosa, hatia na chochote ambacho nimekifanya hakikupendezi wewe. Lakini pia kile ambacho kimempa shetani uhalali ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya ukoo wangu, e Mungu rehemu na kusamehe. Natubu pia kwa ajili ya mtu mmoja mmoja aliyeko kwenye ibada ya jioni ya leo, na yule ambaye anatufuatilia kwenye mitandao, walioko kwenye YouTube ambao wanafuatilia ibada hii. E Mungu, inawezekana kuna madhara ambayo wameyaona katikati ya maisha yao na adui ameyaleta hayo madhara kwa sababu ya uovu ulioonekana katikati yao. Nami ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo utusamehe Bwana, mahali ambapo tulimpa shetani nafasi, tulimpa shetani mlango na mlango huo akaingilia. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kutupa. Tulimruhusu shetani Ndio maana amechinja afya zetu, ndio maana amechinja uzima wetu, ndio maana amechinja kazi zetu, ndio maana amechinja biashara zetu, ndio maana amechinja watoto wetu, ndio maana ameleta uharibifu katikati ya maisha yetu. Lakini Bwana, toba hii ya leo tunayoiomba mahali hapa ni ule mlango ambao tulimpa shetani nafasi, akapata nafasi ya kuingia katikati yetu na kutuharibu. E Bwana, tunaomba toba kwako, tunaomba rehema kwako. Tunaamini kitu kimoja ya kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani ili sisi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani ili kufuta dhambi zetu zisiwepo tena, na wala tusitembee kwenye madhara ya aina yoyote ile yanayoletwa na uovu, yanayoletwa na dhambi. Nami Baba wa rehema, ninatubu kwa ajili ya watoto wako walioko kwenye ibada hii. Wengine e Bwana ni kwenye familia zao, ni watoto wao, ni jamaa zao, ni waume zao, ni wake zao, wamejikuta kwenye madhara ya miungu ambayo na adui ambaye ametikisa maisha yao, lakini kwa sababu huyo adui alikuwa na nafasi, alikuwa na mlango. E Mungu, ninaomba toba kwako katika damu ya Yesu Kristo, rehemu na kusamehe uovu ambao tumeufanya, dhambi ambazo tumezifanya, makosa ambayo tumeyafanya. Biblia inatueleza ya kwamba katika hema ya ndani kuhani aliingia akiwa na damu kwa ajili ya watu waliofanya dhambi za kujua na za kutokujua za wana wa Israeli. Nasi e Bwana, katika jina la Yesu tumefanya dhambi nyingi, ama za kujua ama za kutokujua, hizo tunaziungama kwako na kuomba toba, na kuomba toba. Wakati mwingine tumeng'ang'ana na jambo ambalo hatuoni msaada, tunapambana na afya hatuoni uzima, tunapambana na kazi hatuoni mwendelezo, tunapambana na vita nyingine ambazo hatuoni hitimisho lake. Ni kwa sababu e Bwana uko uhalali ambao adui anao kwenye maisha yetu, kwa kuwa tumempa mlango. Tunaomba toba e Bwana, damu ya Yesu Kristo ikashughulike na kila mlango ambao tumempa adui, kila mlango ambao shetani amepata nafasi, kila mlango ambao nguvu za giza zimepata nafasi. Tunaomba toba kwako, tunaomba toba kwako. Tumekombolewa ndio kwa damu ya Yesu, ndio tumetakaswa, ndio kwa damu ya Yesu, ndio tumeoshwa, ndio kwa damu ya Yesu, ndio, lakini uhalali ambao adui ameupata kwenye maisha yetu, e Mungu, tunaomba toba kwako. Angalia hata mtu huyo ambaye anafuatilia kwa njia ya mtandao, angalia mahali ambapo anapita e Bwana. E Mungu, ninaomba rehema zako, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, ili apate kumleta Yesu katika maisha yetu. Nasi Mungu tunaomba toba nyakati ambazo tumepita, wewe haupo kwenye hiyo dhambi, wewe haupo kwenye huo uovu, wewe haupo kwenye hayo makosa, wewe haupo kwenye hilo agano, wewe haupo kwenye hiyo sheria ambayo imeandikwa katika ulimwengu wa roho juu yangu na juu ya maisha ya watoto wako. E Mungu, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba. Kilichofanya hiyo sheria ikaandikwa, nafasi ambayo tulitoa, hata miungu, hata kazi za giza, hata maadui wakapata kutunga sheria kwa ajili ya maisha yetu. Tunaomba toba kwako, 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 tunaomba toba kwako. E Mungu, turehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako. Daudi alijua inawezekana dhambi nyingine ilitungwa ndani ya tumbo la mama yake, akasema Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya yaliyo maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, tuliumbwa katika hali ya uovu, mama zetu walituchukua mimba hatiani, na inawezekana tunatembea na hiyo hatia, tunatembea na hiyo hatia. Wako walioko hapa wanatembea na hiyo hatia ambayo imechukuliwa hatiani. E Mungu, kwa jina la Yesu, wakati mwingine tumepita katika kazi, katika biashara, katika ofisi zetu, tumetoa hatia, na ile hatia inatembea na sisi, ile hatia inatembea na sisi. E Mungu, tunaomba toba. Jambo lolote ambalo limeleta mlango kwa hiyo hatia kuandikwa juu ya maisha yetu, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, utusamee, ututakase, utuoshe kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunajitenga kwako e Bwana, tunajitenga kwako e Bwana, tunajitenga e Bwana, tunajikabidhi kwako e Bwana, ili utuoshe na kutuponya na hiyo madhara. Wewe ni Mungu uliye hai, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Tunakuabudu na kukusifu wewe katika jina la Yesu Kristo la thamani. Ukiwa katika uwepo wa Mungu, omba toba kwa ajili ya kutangua madhara yoyote ambayo adui ameandika juu ya maisha yako. Kama vile ambavyo Mordekai na Esther waliomba kwa mfalme watangue amri ambazo Hamani bin Hamedata ameandika kwa ajili ya maisha yao. Hebu omba kila shetani alichokiandika kwa ajili ya maisha yako kitanguliwe, kitanguliwe. Yuko Bwana ambaye anatangua, anatangua la kwanza, anasimamisha la pili. Alitangua agano la kale, akasimamisha jipya. Alitangua maisha ya uovu, akasimamisha mapya. Alitangua maisha ya sheria, akasimamisha ya neema. Alitangua maisha ya utumwa, akaleta ya furaha. Alitangua maisha ya giza, akaleta ya nuru. Alitangua maisha ya kale, akaleta maisha mapya. E Mungu, katika jina la Yesu tunakuja kwako e Bwana, tunaomba toba kwako juu ya kila aina ya madhara ambayo yameandikwa kama hati katika ulimwengu wa roho ili kutushtaki e Bwana, kama vile ambavyo yaliandikwa wakati wa Mordekai pamoja na Esther kwamba Wayahudi wauawe, pamoja na kwamba mtesi alikuwa amekufa, mtesi ameondoka, lakini yale madhara yalikuwa bado yanaishi, ile sheria ilikuwa bado inaishi. E Mungu, kuna watu ambao wanatufuatilia na wako kwenye ibada ya leo, wanatembea kwenye madhara ambayo adui aliacha kwenye maisha yao. Inawezekana mtesi hayupo, lakini madhara yake yanaishi, ile sheria inaishi, ile hati ya mashtaka inaishi. Bwana, ninakuja kwako, ninaomba toba kwako, ninaomba toba kwako, ninaomba toba kwako. Ninajua toba ni mlango, na ni mlango ambao unaingilia kati ili kufuta hati za mashtaka zilizokwisha kuandikwa, kama vile ambavyo Kristo alitusamehe pale msalabani, akaiondoa na ile hati ya mashtaka iliyokwisha kuandikwa kwa ajili ya kutushtaki, ili tusikae katika utumwa tena, ili tusikae katika magonjwa tena, ili tusikae katika dhambi tena, ili tusikae katika mateso na kuonewa na yule adui. Tunakuja kwako Bwana katika jioni ya leo, tunaomba toba kwako, tunaomba toba kwako, tunaomba toba kwako. Takasa mioyo yetu, takasa roho zetu, takasa nafsi zetu, kila hati ya mashtaka ambayo adui ameiandika ili kutushtaki, Bwana Yesu tunainua msalabani, kama vile ambavyo hati ya dhambi zetu iligongomelewa pale msalabani, na leo ile hati ya madhara iliyoandikwa kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya kijana, kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya yoyote, katika maombi ya jioni ya leo, katika kanisa la CCT Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, katika nchi yetu ya Tanzania, katika familia za watoto wako, wako watu ambao wameandikiwa ya kwamba watoto wao hawatafanya vizuri, watoto wao watawasumbua, watoto wao watawataabisha, na adui ameandika hayo madhara mpaka leo yanajifunua kwenye familia zao. Wako ambao wanapita katika afya, afya zao zinasumbuliwa kila wakati, kila wakati wametafuta msaada hawauoni, lakini ni ile hati ya adui inayoishi katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu wa roho ndio inayowahukumu, ndio inayotembea nao. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nami ninakuja kwako nikisema hata kwako Yesu waliandika hati ya mashtaka inayosema huyu ni mfalme wa Wayahudi, na leo tunakuja kwa jina lake yeye aliye mfalme wa wafalme, tukitangua, tukitangua, tukitangua kila sheria, kila agano, kila mashtaka, kila madai yaliyoandikwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya afya zao, kwa ajili ya kazi zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya nyumba zao. Tunatangua katika jina la Yesu, tunatangua katika jina la Yesu, tunatangua ile hati ya mashtaka, tunatangua ile hati ya magonjwa, tunatangua ile hati ya mauti, tunatangua, tunatangua, Angua katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. E Mungu, mkono wako utembee hata kwenye mitandao huko ambao wanafuatilia. Mungu, ninaomba damu ya Yesu itembee, damu ya Yesu itembee, kufuta ile hati, kufuta ile hati, kufuta yale magonjwa, kufuta yale mahangaiko, kufuta yale madhara, kufuta ile hukumu, kufuta ile yale matabisho ambayo yameinuka kinyume na watoto wako, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Yale masumbufu ambayo familia zao zinakutana nayo, ninafuta ile hati, ninafuta ile hati, ninafuta ile hati, ninafuta ile hati katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Palipoandikwa ugonjwa, ninafuta, ninaandika afya, maana Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 17, nami nitakurudishia afya, asema Bwana, na kukuponya na jeraha zako. Wameandika majeraha ndani ya moyo wake, nami ninafuta, ninaandika uponyaji na uzima. Wameandika magonjwa ndani ya mwili wake, ninafuta, ninaandika uzima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natoa ile hati ambayo wameandika kuanguka, ninafuta kuanguka, ninaandika kuinuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaupiga ufalme wa giza ulioinuliwa katikati ya maisha yao kwa damu ya Yesu, kama vile ambavyo adui ameandika hati ya mashtaka kwa ajili ya kuwahukumu watoto wako, nami ninainua hati ya damu ya Yesu kama ile ambayo Nebukadneza aliiona, nayo imeandikwa Mene Mene Tekeli na Peresi. Maana yake ufalme wako umepimwa na umeonekana umepungua, na Bwana amechukua ushindi. Nami ninaupima ufalme wa adui juu ya maisha ya watoto wako na kuutupa chini. Ninapima uzito wake na kuutupa chini. Ninapima mamlaka zake na kuzitupa chini. Ninainua ufalme wako Bwana, utetee afya za watoto wako, utetee maisha yao, utetee familia zao, utetee Bwana, utetee Bwana. Wamekuwa wakitamani kutoka eneo moja kwenda nyingine, lakini wanaona uzito. Bwana, leo tunaomba wepesi, tunaomba wepesi, tunaomba wepesi, tunaomba wepesi. Neema yako Bwana isimame na kuinuka na kuponya na kuganga na kuokoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunayainua macho yetu. Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogeze, asisinzie akulindaye. Bwana asinzii, Bwana halali, maana yeye ni mlinzi wako, maana yeye ni Bwana wako, maana yeye ni kimbilio wako. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Orobo saka yantaria mando robo rimandaraba sako robo sanda. Ile neema ambayo Bwana anaiachilia juu ya maisha yako ikuvushe kutoka kwenye madhara ambayo adui aliweka kwenye maisha yako, kutoka kwenye madhara ambayo adui alikusudia kwenye maisha yako. Kila kilichoandikwa katika ulimwengu wa roho kikinena mabaya kwa ajili yako kinafutwa kwa damu ya Yesu, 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 kinafutwa kwa damu ya Yesu. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, alichubuliwa kwa ajili ya dhambi zetu, alipigwa kwa ajili ya makosa yetu, na aibu yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na jioni ya leo